Tusonge mbele ambapo baadhi ya wakazi wa eneo la Asembo Mashariki kaunti ya Siaya wanamtaka mwakilishi wadi wa eneo hilo kukamatwa na kushtakiwa kuhusiana na vurugu ambayo ilisababisha kifo cha watu wawili.
Rabsha ilizuka wakati wa kikao cha ushirikishaji umma kujadiliana kufunguliwa kwa kampuni ya kutayarisha dhahabu
kinachosemekana kuandaliwa na mwakilishi wadi Gordon Onguru.
Tazama.
Vifo vya watu wawili katika kikao cha ushirikishaji umma katika wadi ya Asembo Mashariki, kaunti ya Siaya vimeibua ghadhabu miongoni mwa wakazi ambao wanataka mwakilishi wadi wa eneo hilo Gordon Onguru anayedaiwa kuitisha mkutano huo akamatwe. Mkutano huu uliitishwa ili kujadili shughuli za kampuni mpya ya uchimbaji madini katika eneo hilo, na inasemekana kwamba Onguru alialika pande zote mbili katika mkutano huo.
Stern action must be taken to our area MCA with those people who planned that meeting that he attended. People from Lumba village never planned what has happened, and they will never plan such kind of act.
Ningependa nikasifu tena kwa sauti kubwa na niseme ya kwamba kama mkaaji wa North Ramba hatungependa kuona vitu kama hayo kwa siku zijazo.
Tulichagua Gordon atuletee maendeleo na tukuchagua Gordon akuje afukuse investor yenye imekuja kusaidia watu. Kwa hivyo kenye Gordon alifanya na Isaac si mzuri.
Vurugu iliyotokea katika kijiji cha Lumba Kobong pia ziliwaacha watu kadhaa wakiwa na majeraha. Mwekezaji mmoja wa Kichina ambaye alikuwa amewaelekezea wakazi bunduki alilazimika kutoroka.
Hasa waliingia na kukatakata mabati pale kwa kambi ya Amos, lakini hatukufurahishwa kwa sababu ilikuwa ni vita ambayo sio ya kawaida.
Wanakijiji wamesema hawakuwa wameshauriwa na kampuni ya Amlite ambayo ilikuwa imejenga ukuta kuzingira eneo hilo la kuchimba dhahabu.
Mwenye kampuni mwenye anaitwa sijui Mchina, huyo anaitwa Amos. Hakuna Mchina mwenye anaitwa Amos. Huyo ni Mluya kutoka Western Kenya, kutoka area ya Bungoma. Amekuja atuletee chakula. Jameni, tumkaribishe, atuwekee chakula mezani tuone pia vile anapika. Isaac amepika, tumekula zake.
Kwa hivyo hatukufuraha na ile kitendo chenye MC yetu alitutendea. Juu sisi watoto wetu wanafanya kazi hapa, kama sio wema wa Mungu watoto wetu wangekufa juu ya MCA. Kwa hivyo hatupendi hiyo kitendo, na tunaambia Bwana Isaac afanye chenye alimleta. Kama hawezi arudi kwao. Hatutaki hii ujinga.
Public participation inaitwa kwa msituni na hakuna security. Hii ilikuwa siasa, haikuwa public participation.
Mkuu wa polisi katika kaunti ya Siaya Cleti Kimaiyo amesema wameanzisha msako dhidi ya mwakilishi wadi huyo na watachunguza iwapo wawekezaji hao walihusika na vurumai hilo au la.
So far we have two fatalities. And the police and the DCI officers are investigating the case. They are even looking for the MCA so that they can write a statement to tell us why he mobilized the youth and to explain again what was his intention.
Wakazi wametakiwa kudumisha utulivu huku mashirika husika yakitafuta suluhu kutoka kwa wadau katika sekta ya uchimbaji madini. Sarafina Robi, Dira ya Magwiji.